Ni lazima niseme kwamba masuala ya uokoaji yanaenda sambamba na matumizi sahihi ya vifaa, na ndio maana nimesisitiza elimu itolewe ya matumizi sahihi ya vifaa vyetu kwa wakati sahihi na mahala sahihi pale ambapo vitahitajika ili kukabiliana na maafa pindi yatakapotokea. Lakini tumeshuhudia boti hii mnayotukabidhi leo ni ya kisasa kabisa. Inao uwezo wa kusafirishwa hata kwa ndege, hata kwa helikopta kuelekea eneo lolote la tukio. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana. Lakini nikwambie tu kwa sababu masuala ya uokoaji ni masuala mtambuka, pia yanaendana na uzuiaji wa uhalifu. Tunaweza pia kutumia boti hii kuzuia uhalifu kwenye maeneo ya maji katika taifa letu. Mwaka 2023 Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa, Matumizi ya Dawa za Kulevya na Biashara ya Dawa za Kulevya nchini imefanikiwa kufanya ukamataji wa shehena mbalimbali za dawa za kulevya ambazo ni zaidi ya mara tatu ya kiasi mara tatu ya dawa zilizokamatwa kwa kipindi cha miaka 11 iliyopita. Na sababu kubwa ambayo imepelekea mamlaka hiyo kufanikiwa ni uwepo wa vifaa, vitendea kazi, dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais, mafunzo muhimu ambayo mamlaka ilipewa. Lakini tunapoongezewa vifaa kama hivi kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, wakati mwingine dawa za kulevya zimekuwa zikisafirishwa kupitia maeneo ya maji. Boti hii pia inaweza ikatumika kuhakikisha kwamba tunafika maeneo ya mbali zaidi na kudhibiti uhalifu pia. Kwa hiyo boti hii inaweza ikatumika hata katika mapambano dhidi ya uhalifu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana kwa maamuzi haya sahihi, tunawashukuru sana kwa hiki mlichokifanya. Sisi Ofisi ya Waziri Mkuu tunaendelea kutoa ahadi yetu ya kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine za kiraia, lakini pamoja na taasisi yako. Naona huu sio mwisho wa mashirikiano, tuko tayari, milango yetu iko wazi na tungependa tuendeleze ushirikiano huu zaidi na zaidi, hata katika maeneo mengine ambayo hatujawekea program, basi tungeomba tuweke program nyingine zaidi ili tuweze kuboresha mashirikiano haya. Lakini hata hivyo tunaendelea kutoa rai kwa taasisi yako, lakini na taasisi zote nyingine nchini, na hasa zile zitakazopata mafunzo na kukabidhiwa vifaa vya kutumia kupitia taasisi yako, kuhakikisha kwamba kwanza tunavitunza vizuri vifaa hivi viweze kudumu kwa muda mrefu na viweze kutoa msaada wa uokoaji kwa muda mrefu. Lakini vile vile tuweze kupokea mafunzo yatakayotolewa na Kova Foundation, na mafunzo haya yakishatolewa kwetu, wale tutakaobahatika kupata haya mafunzo tuyatumie vizuri, lakini tujiwezeshe kuyatumia mafunzo haya kuweza kuwafundisha na wenzetu wengine, ili kundi kubwa liweze kunufaika na mafunzo ambayo tutakuwa tumepatiwa katika wiki mbili nilizoambiwa zitakuwa ni za mafunzo hapa. Lakini vile vile tutumie elimu hii kwa uzalendo mkubwa na utayari wa kulisaidia taifa letu, na hasa kipindi ambapo tumekuwa tukikutana na majanga haya na maafa, na hasa yanayotokana na nguvu za asili. Lakini jambo jingine, niwaombe sana kuendelea Kova Foundation kuendelea kufungua milango ili taasisi nyingine ambazo zinapenda kufanya ushirikiano na taasisi zenu na taasisi yenu ambazo zinajihusisha pia na masuala ya uokoaji, basi muwe tayari kutoa ushirikiano na tuzidi kusonga mbele. Lakini niendelee kuwaalika taasisi nyingine za kiraia ndani na nje ya nchi kuja kufanya kazi na Kova Foundation, lakini kufanya kazi.
Kwanza nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayofanya wakati inapotokea maafa na majanga. Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama amekuja leo katika hafla ya leo, ametupa maagizo muhimu sana ni namna gani tufanye Katika shughuli zetu za uokoaji na usimamizi wa majanga. Cha msingi hapa ni kwamba taasisi ya Sucos Foundation ni taasisi ya mfano nchini, sio tu kufanya mambo ya nadharia. Sisi tumejipanga kufanya vitendo. Kama kuna maafa, hatuishi tu katika mitandao. Tumeamua kwamba tutakwenda kule ambapo maafa yametokea, tutasaidia wananchi, na kabla hapo tuna vikundi ambavyo tunavipa mafunzo kama leo unavyoona pale, namna nzuri ya kuokoa majini, mambo ya moto na majanga mengine ambayo yanahusika. Sasa leo tumetoa boti moja kwenda ofisi ya Waziri Mkuu ambayo itasaidia sana, tunaamini itasaidia sana katika masuala ya uokoaji wakati inapotokea dharura ya maafa na kadhalika. Hii boti ni boti ambayo ni maalum sana ya kisasa. Kwanza, sifa yake ya kwanza ni kwamba ni boti ambayo haizami kabisa, hata itokee nini yenyewe inaelea juu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata abiria wake ambao watakuwepo, kama watakuwa wameshajifunga vizuri, na wao pia hawataweza kuzama. Lakini vile vile inaweza ikaenda sehemu yoyote, baharini, katika ziwa, au hata katika maafa madogodogo yanayojitokeza, lakini kunakuwa na mafuriko. Hii boti ni wanaita inachukulika, ni portable. Unaweza ukaibeba ukaenda mahali popote, ukafanya nayo kazi, ukaitoa upepo, ukaibeba ukaenda nayo nyumbani. Lakini yenyewe ukishaijaza inaweza kukaa watu karibu 13 humo ndani. Kwa hiyo ina uwezo wa kuwa na mwendeshaji mmoja na waokoaji wawili, na pia ikafanya kazi ya watu 10 kuwaokoa. Kwa hiyo hizi ni boti na zina nguvu, hata injini zake ni horsepower 30. Kwa hiyo injini ni kubwa zaidi kuliko hata uzito wa wote ambao utakaojitokeza katika boti. Kwa hiyo sasa hivi leo yatafunguliwa mafunzo, yameshafunguliwa mafunzo kwa vikosi, na sisi tunashirikiana na serikali kwa maana kwamba jeshi la polisi, jeshi la fire na uokoaji, zimamoto na uokoaji, tunashirikiana nao, na ndio hao tumesema tuanze mafunzo nao, na sio hao tu fire na polisi, pia kuna vikundi binafsi ambao ni wanaojitolea, na wenyewe tumewagundua na tumewaalika, watapata mafunzo ya wiki 2 pamoja na polisi. Kwa hiyo hili swala la boti hii maana ni kwamba itasaidia uokoaji, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hata katika mambo ya uhalifu, uvuvi haramu na mambo mengine yote. Na pale ambapo mtu ana hoja, anataka kufanya jambo lake la muhimu kwa ajili ya wananchi, atuone sisi boti hizo tunazo zingine mbili ambazo tunaweza tukasaidiana, aidha kwa kufanya mazoezi au kwenda kufanya kazi zozote zile ambazo zitasaidia kuweka ili sheria iweze kutendeka na kadhalika. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana na taasisi zingine zote zinazotaka kujifunza kuhusu masuala ya uogeleaji, masuala ya uokoaji na mambo mengine yote muhimu ambayo tunaamini kwamba ni msaada kwa nchi yetu.
Shukrani sana. Asante.
Of property and even loss of life. For example, the regions around Rufiji and Pangani rivers frequently encounter high water levels that can overwhelm local infrastructure and communities. The floods will affect thousands of people, displacing families and causing considerable economic and social disruption. Additionally, Tanzania's extensive coastline and numerous lakes necessitate robust marine rescue capabilities to handle emergencies such as capsized boats and other waterborne incidents. Water rescue skills are essential in mitigating these risks. Effective and efficient rescue operations can save lives, protect property, and ensure the safety of our citizens. By equipping our rescue team with advanced training and techniques, we empower them to respond swiftly and effectively in emergencies, thereby reducing the potential for loss and suffering. This exchange program is a prime example of how international cooperation can enhance our capabilities and resilience. Chinese experts Experts bring a wealth of knowledge and experience in water rescue operations. Their expertise, combined with the dedication and bravery of Tanzanian rescue personnel, will undoubtedly lead to significant advancements in our rescue capabilities. I'm confident that through this exchange, our rescue team will gain invaluable skills and insights. This collaboration will not only improve our immediate response to water-related emergencies, but also build a foundation for ongoing capacity building and knowledge sharing. As we embark on this journey together, let us remember that the ultimate goal of this program is to save lives. Every skill learned, every technique mastered, and every piece of knowledge shared bring us closer to creating a safer environment for our people. In closing, I would like to express my heartfelt gratitude to the governments of China and Tanzania for their unwavering support in making this exchange possible. I extend my sincere thanks to the experts, trainers, and participants who have committed your time and effort to this noble cause. Together, we are not only strengthening our rescue capabilities, but also fortifying the long-standing friendship between China and Tanzania.